Nimekuja niyatende mapenzi ya Baba yangu, nikaifanya kazi yake, nikaimaliza. Kwa hiyo alikuwa anajua mapenzi yake. Wakati anasema kikombe hiki kiniepuke, alikuwa anajua, lakini alikuwa anapita kwenye taabu, kwenye moyo wake, kwenye dhiki, kwenye moyo wake. Na Biblia imetuonyesha ili tuweze kujua yule malaika aliyekuja akamtia nguvu, kwa sababu alipomtia nguvu, unaona mabadiliko ya kuomba kwake. Ile nguvu aliyoipata pale ndani ndio iliyombadilisha namna ya kuomba, arudi tena kuyakubali mapenzi ya babake, maana alikuwa anayajua, lakini alikuwa anaona mazingira hayakuwa mepesi sana kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni kitu gani ambacho Mungu alimfanyia katikati ya dhiki? Nguvu za Mungu zinapokuja juu yako hazikusaidii kwanza kuomba, zinakuja kwanza kwenye fikra zako ili kuzirealign, kuzirudisha tena ziweze kufikiri sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiwa uko kwenye dhiki, uweze kumwona Mungu, uweze kusimama upande wake. Usione kama vile amekuonea, usione kama vile amekusahau. Anajua kwa nini unapita mahali unapopita, na anataka akusaidie, ili akikusaidia wengine watakapokuwa wanapita kwenye dhiki namna hiyo, kile ulichopitia kwako kitakuwa ushuhuda kwao, ili waweze kuelewa. Na ndio maana Getsemani iliandikwa kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu ziliingia ndani kwa ajili ya kubadilisha fikra zake. Zilipobadilisha fikra zake, zikabadilisha kuomba kwake. Na zilipobadilisha kuomba kwake, ile taabu aliyokuwa anaisikia, akaanza kuomba kwa upya, kwa nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 22:44, anasema alizidi sana kuomba. Sasa anaomba kitu gani? Sio kikombe kimwepuke, bali mapenzi ya Baba yake yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mambo mengine ambayo saa ingine yanachukua muda mrefu kupata majibu, yanawafanya watu wengi sana wanaacha kuomba. Na linakuja wazo kabisa, ukifikiri ni la Mungu, lakini shetani anaweza akaleta mbinu, na saa ingine inakuwa mbinu ngumu kweli kweli. Maana unaona Biblia inasema kwenye Luka hiyo hiyo, alipoenda kuwatazama wale wanafunzi wake watatu, kasome Biblia yako, aliwakuta wamelala kwa sababu ya huzuni. Hawakulala usingizi wa kawaida. Huzuni iliwafanya waache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine bado hawajadaka. Shetani akikushambulia wewe, anashambulia na wale wanaokuombea, ili wasikusaidie wakati wewe umeshindwa kuomba. Ndio maana kama una watu wanakuombea, jifunze kuomba ulinzi juu yao. Fikiria wakati Musa amechoka na Haruni na Huri angechoka, Yoshua asingeshinda vita. Kwa hiyo Mungu anakuwekea watu wa kukuombea. Shetani ana scout kwa sababu naye anasoma Biblia. Anaona kabisa kunaweza kukaa na watu wakina Huri na Haruni wanaomsaidia kuomba. Anawatafuta. Akiwapata, wakati anakushambulia wewe, anashambulia na hao, ili unapotafuta msaada usipate msaada. Okay, kama hujaelewa hiyo, kaangalie vita ya Israeli na Iran. Kama hutaki kusoma Biblia, kasoma hiyo. Wanaopigana na Israeli ni Hamas, wa Hezbollah, wa Houthi wa Yemen.
Lakini angalia Israeli inafanyaje? Inawapiga wao mpaka Iran. Kwa nini wanapigwa Iran? Kwa sababu Iran ndio, kwa sababu usije ukasahau hilo. Kwa sababu shetani anachotafuta ni kitu gani? Katikati ya dhiki akuingizie wazo la kukata tamaa. Usiendelee kuomba. Usipoendelea kuomba, unakumbuka Waefeso 3:20. Mungu anajibu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unapoodro wa maji, kadri yale maji yanavyosukumwa ndivyo mashine inatengeneza umeme huku. Ukiona wanakuambia tumekata umeme, tumepunguza kwa sababu maji yamepungua, unaweza ukaelewa. Nikikuuliza mbona huombi, utaniambia maji yamepungua. Upako wa nguvu za Roho Mtakatifu unawakilishwa na maji. Kuna maji ya chemchemi, kuna mito ndani. Kama unaweza ukaelewa kwamba kama unatumia umeme unaosukumwa na maji, maji yakiwa kidogo, umeme unaotoka ni kidogo, utaelewa vile vile jinsi ambavyo kama nguvu zako ni kidogo zilizoko ndani yako pia zitatoa matokeo kidogo. Ni kama vile ambavyo walipobadilisha